Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Habari ya uzima.
Yesu ni mwema.
Hongera sana kwa huduma ya Mungu.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa neema yake.
Ashley Nassary, wewe ni mmoja ya waimbaji wa kimataifa kutoka nchini Tanzania. Hebu tuambie kwa ufupi nini siri ya mafanikio yako, kwa sababu waimbaji Tanzania wapo wengi na watu ambao of course wanakuwa icon ni wachache sana, lakini kwa hawa wachache wewe ni miongoni mwao. Hebu tuambie nini siri ya mafanikio?
Okay, siri ya mafanikio ni kuendelea kukaa kwenye nafasi yako au kuendelea kutumikia kusudi lako, kwa sababu hakuna kuongezeka kwa mtu nje ya yeye kukaa kwenye nafasi yake, au hakuna kuongezeka kwa mtu nje ya yeye kutumikia kusudi lake. Kwa hiyo the moment tu umetoka kwenye kusudi lako, the moment umetoka kwenye wito wako, na hiyo ndio itakuwa mwisho wako, kwa sababu the end of the day tuko hapa duniani kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo siri ya mafanikio, siri ya kuinuka, siri ya kuendelea kwenda mbali, siri ya neema ya kusustain neema ya Mungu ni kuendelea kukaa kwenye nafasi na kuendelea kutumikia lile kusudi ambalo Mungu amekuitia.
Amin. Ashley Nassary, nyimbo zako zimeonekana zikipendwa hasa na watoto, vijana mpaka wazee, kila lika. Na nyimbo zako zimeonekana zikiwa na nguvu sana hasa ya kuponya watu, hasa pale ambapo unakuwa unafanya huduma, na tumekuona ukifanya huduma katika maeneo mbalimbali. Hebu tuambie kwa nini nyimbo zako zimekuwa zikipendwa sana, au labda kwa nini nyimbo zako zimekuwa zikiwa na nguvu sana hasa pale ambapo unafanya huduma, kwa sababu mimi pia nimeshuhudia kwamba ukiwa unafanya huduma watu wanakuwa wanabarikiwa, lakini pia vile vile wanahudumiwa. Hebu tuambie kitu kama hicho source yake ni ipi hasa?
Ya sosi ni msingi. Kitu chochote chenye msingi mzuri lazima kuwe kina impact. Kwa hiyo msingi wa nyimbo zangu au msingi wa ibada zangu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kukupa sababu yoyote kwa sababu mimi sijawahi kukaa chini kuandika nyimbo. Yaani sijawahi kukaa chini kuandika nyimbo. So nyimbo nyingi ambazo nimezitoa ambazo umezisikia na zimebariki watu na zinaendelea kubariki watu ni nyimbo ambazo Roho Mtakatifu huwa ananipa, na mara nyingi hasa nikiwa kwenye maombi. Kwa hiyo nafikiri msingi wa kitu ndo unaamua matokeo ya kitu chenyewe. So msingi wa nyimbo na msingi wa ibada zenyewe ndo maana unaona kwamba watu wanabarikiwa. So siwezi kujivuna au kusema labda ninaimba vizuri au na sauti nzuri, kwa sababu waimbaji wapo wengi. So ni neema ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia ndani yangu, lakini pia nimemruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala maisha yangu, na akimpendeza Mungu mwaka huu pia naweza nikaachia albamu nyingine.
Amen. Na Ashley Nassary, ya shemeji ya jambo.
Ajambo.
Anakusapoti vipi katika huduma yako ya uimbaji?
Ukiona wanasemaga palipo na mwanaume yeyote mwenye nguvu basi mwanamke yuko nyuma yake. So ni dhahiri kama unaona mimi nafanya vizuri basi ujue kuna mtu ambaye yupo ananiombea na pia ananisupport. Kama angekuwa ni support basi singeona nafanya vizuri.
Katika safari yako ya kuimba mziki wa Injili, naomba utuambie ni kipindi kipi hasa ambacho labda ushawahi kupitia changamoto ukatamani hata labda kwamba ustop kidogo kwenye kazi ya kufanya mambo ya Injili?
Nishawahi kupita changamoto katika vipindi tofauti tofauti, lakini pia sijawahi kutamani kuacha. Yaani sijawahi kupita changamoto afu nikatamani kuacha kumtumikia Mungu, kwa sababu wanaposema unapopitia changamoto fulani, sawa, kitu ambacho kitakusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto ni wewe kuendelea kusonga mbele, sio wewe kurudi nyuma, kwa sababu ukirudi nyuma hiyo inakuwa umekatisha muujiza wako mwenyewe. So ili ushinde siku zote ni kusonga tu mbele. So mimi changamoto nimepitia nyingi, changamoto nyingi kama unavyoelewa kwenye huduma yetu, sio kila mtu anakukubali. Unaweza ukafanya vitu vizuri, watu waka appreciate, watu wakabarikiwa, lakini still bado kuna watu wanaweza kukutukana, watu wanaweza kuambia unaimba vibaya, watu wanaweza kuambia huna upako, watu wanaweza kuambia unaimba sauti inachoma. Yani changamoto.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini yote kwa yote ni kuendelea kusimamia kile kitu ambacho Mungu amekupa, na ndipo ushindi wako unapatikana hapo.
Okay, wewe unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia vile vile ni apostle. Hebu tuambie unaweza vipi kuvihendo vitu hivi vyote viwili, kuimba nyimbo za Injili na kufanya huduma ya kiapostle?
Unajua kuimba ni karama. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya huduma na kuna tofauti kati ya karama. Kwa hiyo karama inaweza ikawepo kutambulisha ile huduma ambayo Mungu amekupa ndani yako. So mimi ni mtume, sijaanza leo, hiyo huduma iko ndani yangu. So karama nilionayo inatambulisha utume nilionao. Ndio maana kama umefuatilia, mimi ni mtu wa kuzunguka sana, yaani situlii sehemu moja, kwa sababu ya si kwa sababu labda napenda, lakini ni kwa sababu ndio calling yangu, ndio huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya kitume. Sawa? Yeah, so ninaimba lakini na present ile huduma Mungu alionipa kupitia uimbaji. Ndio maana unaweza kuona nazunguka sana. Hapo umenielewa?
Okay. Hapo nimekuelewa. Na labda nikuulize kitu kimoja kwamba Mungu akikuuliza sasa hivi unatamani ufikie mataifa mangapi au mabara mangapi kwenye kazi yako ya kuimba nyimbo za Injili, utamwambia nini?
Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkaieneze Injili, si ndio? So kazi yangu mimi sio kufikia taifa fulani au Tanzania peke yake. Mimi kazi yangu ni kwenda ulimwenguni kote kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo siwezi nikasema nataka nifike nchi. Kazi yangu na ndoto zangu kwamba niende ulimwenguni kote kwa kadri neema ya Mungu itakavyonisaidia. Yeah.
Amen. Na ukiangalia wewe ni bado kijana mdogo lakini pia ni handsome boy. Vipi unavyofanya huduma madhabahuni? Vipi haupati ule usumbufu sumbufu wa wadada wa kupiga vesi labda kwamba bwana mtumishi, mimi nimekuelewa hivi na hivi, vipi hizo vipi?
Hapana, sipatagi.
Hapana. Na unadhani ni kwa nini haupati hizo issues?
Sasa unajua mimi ni unajua ukishakuwa una Mungu ndani yako, Mungu anaachilia utisho ndani yako. So huenda wanaweza wakafikiria kunifuata ila wasiweze kwa sababu ya ule utisho wa Mungu ambao uko ndani yangu.
Amen. Ukienda sehemu kwenye kufanya huduma, huwa una kipimo gani cha kupima kwamba hii huduma leo Mungu ameonekana, lakini pia vile vile watu wamehudumiwa kwa kiasi kikubwa?
Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matunda, sio?
Amen.
So tunatambua hii ibada kwa matokeo au kwa matunda ya ibada. Unaelewa? Mungu akishuka si kitu ambacho unaweza ukamuuliza mtu bwana eti Mungu ameshuka. Yani ni kitu ambacho kinaonekana.
Amen.
So sio kitu labda cha kwanza kumuuliza mtu mwingine. Yeah, so no, yani Mungu akishuka unatambua tu kabisa hapa ameshuka. Kama Mungu yupo utatambua tu kwamba leo Mungu yupo. Yeah, so ni kitu ambacho unaweza ukaidentify kwa uwepo wake, kwa sababu ni Mungu ambaye anajifunua na ni Mungu ambaye anajidhihirisha.
Amen. Nyimbo zako zote tu ni nzuri, lakini natamani kujua ni wimbo upi ambao huwa unapenda kuimba mara kwa mara wewe mwenyewe, lakini pia huwa unakuhudumia wewe mwenyewe mara kwa mara. Nyimbo zote ni nzuri na zote I hope unazipenda, lakini lazima kuna wimbo mmoja tu kwa mtu ambaye anakuwa anafanya kazi ya kutunga, lakini pia vile vile kuimba. Kuna wimbo tu mmoja ambao anaweza kawa anaimba mara kwa mara. Hebu tuambie katika nyimbo zako zote ni wimbo upi ambao huwa unaimba mara kwa mara?
Mimi kwa kweli napenda nyimbo zangu zote kwa sababu ni nyimbo ambazo zinanibariki.
Agano langu mimi nawe ni kukuabudu, ni kukuabudu, hata nipite kwenye moto, ninatazama agano lako, agano langu mimi nawe ni kukuabudu, ni kukuabudu, hata nipite kwenye moto, ninatazama agano lako, agano langu mimi na